Hujambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Ni siku chache toka mwanaharakati Mange Kimambi kuposti uvumi wa taarifa za kontena lenye silaha kuingizwa nchini Tanzania, lakini pia vilevile wanaharakati wengi kutoka vyama mbalimbali, lakini pia vilevile wanaharakati wengine tu wamekuwa wakisema uvumi huo ni wa kweli. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia jeshi la polisi lilitoka hadharani na kusema kuwa uvumi wa taarifa hizo hakuna, na kama uvumi huo ungekuwepo au taarifa hizo zingekuwa ni za kweli, basi wangesha kamata kontena hilo. Lakini kufuatia kile ambacho chikisema Mange Kimambi aliongea mengi sana mpaka akasema kuwa kontena hilo limekuja kwa ajili ya kuwaangamiza wale wote ambao watakaokuwa wanaikandamiza serikali au ambao watakaokuwa wanakosoa serikali. Lakini baada ya jeshi la polisi kutoka na kusema kuwa hakuna taarifa hizo wala hakuna ishu kama hiyo, bali ni hali ya taharuki ambapo wanaharakati wachache wameamua kuizua. Lakini pia vilevile hivi karibuni kwenye taarifa ya jeshi la polisi limewataka wananchi wote ambaye au mtu yeyote ambaye anamiliki silaha bila ya kuwa na kibali aikabidhishe silaha hiyo. Taarifa ya jeshi la polisi limesema kama ifuatavyo: Taarifa kwa umma, msamaha wa kutoshtakiwa kwa wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Jeshi la polisi nchini Tanzania linapenda kuwajulisha kuwa serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani nchi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 66 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 sura ya 223 na mrejeo wa mwaka 2023 ametoa msamaha wa kutoshitakiwa kwa miliki wa silaha kinyume cha sheria endapo watasalimisha silaha haramu kwa hiari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 kama ilivyotangazwa kupitia tangazo la serikali namba 537 tarehe 29 mwezi wa 8 2025. Msamaha huo ni moja ya juhudi na mikakati inayotekelezwa na nchi na wanachama wa Umoja wa Mataifa ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni utekelezaji wa mikataba itafika mitazamo na makubaliano mbalimbali ya kuzuia uuzaji wa silaha ndogo na nyepesi. Moja ya maazimio nchi wanachama Umoja wa Mataifa na yale yaliyofanyika mwezi Julai 2028 kuhusu udhibiti wa uagizaji wa silaha haramu duniani, kwani umekuwa ukisababisha uvunjifu wa amani, ukosefu wa usalama, hofu kwa watu, vifo na majeruhi. Aidha, hata hivyo, kabla ya maagizo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa 2018 nchini wanachama wa Umoja wa Afrika tayari zilikuwa zimefika maazimio ya juu udhibiti wa silaha haramu katika mikutano wa mkuu wa nchi Umoja wa Afrika iliyofanyika kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 4 Julai 2017 jijini Addis Ababa, Ethiopia, ambapo ililazimiwa kutangaza mwezi Septemba kila mwaka, kwani mwezi wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari mpaka mwaka 2030. Msamaha huo kwa wahusika kutoshtakiwa endapo atasalimisha silaha hizo haramu kwa hiari na muda uliopangwa. Hivyo, kulingana na tangazo la serikali namba 537 la tarehe 29 mwezi wa 8 2025, wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria bila kuwa na kibali wanatakiwa kuzirasimisha silaha hizo kwa kuzingatia masharti yafuatavyo. A. Usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari nchi nzima utafanyika siku yoyote kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 hadi tarehe 30 mwezi wa 10. Lakini pia vilevile kifungu namba B, silaha haramu zisalimishwe katika kituo chochote cha polisi nchini, ofisi ya serikali za mitaa au kwa watendaji wa kata. Lakini pia vivyo namba 3 ambayo kipengele C, mtu yeyote atakayerasimisha silaha haramu ndani ya kipindi hicho hatachukuliwa hatua zozote za kisheria. Lakini pia vivyo kipengele namba D, mtu yoyote atakayepatikana na silaha baada ya kipindi cha msamaha, yani baada ya mwezi Septemba na Oktoba 2025 atakamatwa na kuchukuliwa hatua zingine za kisheria. Jeshi la polisi nchini linatoa wito kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuhakikisha kuwa wanatumia fursa hii ya msamaha kutoshtakiwa uliotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia linasisitiza wananchi wote ambao ndugu zao wamiliki silaha kihalali na wamefariki wahakikishe wanazirasimisha silaha hizo kulingana na masharti yaliyotajwa. Aidha, wamiliki binafsi wa silaha zikiwemo kampuni ambazo zimekuwa zikiazimiwa na kuazimishwa silaha kutokana na kwenda kwa watu wengine waache tabia hizo mara moja, kwani ni kosa la jinai. Kama kuna silaha ambazo zitakazotumika isivyo halali zirejeshwe kwa wamiliki au zisalimishwe katika vituo vya polisi katika kipindi hiki cha msamaha. Silaha zingine zinazotakiwa kurasimishwa ni zile zitakazomilikiwa kihalali hapo awali kampuni binafsi za ulinzi ambazo zimesitisha kutoa huduma ya ulinzi. Hii taarifa imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao. Sasa hapa tunaweza tukapata taarifa fupi ya bidada mwanaharakati Mange Kimambi baada ya kusema kuna uvumi wa kuwepo wa silaha kontena ambalo limeingia nchini Tanzania, lakini pia vile polisi na wao wamehitaji mwananchi yote ambaye atakuwa na silaha ambaye hana kibali basi aweze kupeleka silaha hiyo. Hapa swali la kujiuliza ni moja, je, baada ya Mange Kimambi kutoa uvumi wa taarifa hizo, na je polisi na wao wameona ni kweli au wametupa tu maswali ya kujiuliza? Baada ya uvumi wa taarifa hiyo, basi polisi nao wakaona jamani, hapa sasa mambo yameshaanza kuwa si mambo, inabidi tuanze kutoa taarifa kuwa yoyote ambaye atakayemiliki silaha kinyume sheria basi inabidi achukuliwe hatua mbalimbali za kisheria. Ndio maana serikali kupitia jeshi la polisi limeona kila mwananchi ambaye atakayekuwa na silaha kinyume cha sheria au hana kibali cha kumiliki silaha hiyo basi apeleke katika tarehe hizo tajwa hapo. Na wewe unaweza kutuandikia maoni yako kwa kufuatia hili ambalo linaloendelea bidada Mange Kimambi. Pia vile vile video yake ya leo ambayo ameposti kufuatia ukurasa wake wa Instagram, amewataka wananchi na Watanzania wengi kujitokeza siku ya maandamano.